Naam, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, nakaribisheni tena katika khawasi ya Qur'ani tukufu. Leo tutakuwa tunazungumzia Suratul Quraish. Sawa, ile liilafi Quraish ilafihim lihirata shitai wasaif. Sura hile ndiyo ambayo tutakuja kuizungumza. Hii ni sura ya 106 katika mpango wa msahafu, inapatikana katika juzu amma. Sura hii nimekuwa nimeizungumza sana sana, lakini sikuizungumza kama khawasi peke yake, yani muujizati Suratul Ikhlas au khawasi Suratul Quraish sijaizungumza. Sasa leo tutakwenda kufundishana. Sasa jambo la kwanza, unapokula chakula chochote kokote, unahisi chakula hicho umewekewa limbwata, unahisi chakula hicho umewekewa uchawi, unahisi chakula hicho umefanywa hasad yoyote ile kwenye chakula, mwenye kuwa na hofu juu ya chakula chochote kile, basi ili usalimike na hayo madhara, soma Suratul Quraish. Soma walau mara moja tu au mara tatu au mara saba inatosha. Bismillahirrahmanirrahim, ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i wasaif, mpaka mwisho wa amanahum min khawf. Ukishamaliza hapo, kula tu hicho chakula, hata kama mtu alikufanyia uchawi, alikuwekea limbwata, alikufanyia hasadi yoyote, mfano kwenye mashughuli humo tunaona mitihani mingi, lakini ukachukua zafarani yako, ukachukua sahani ya udongo, ukaandika hii vizuri kabisa, hii Suratul Quraish, tia maji, weka nia, maji yale Mwenyezi Mungu ajalie mwili wako uwe na kinga juu ya kulishwa vitu vibaya, juu ya kulishwa sumu, kulishwa uchawi. Hata kama umelala mchawi yoyote katika ulimwengu hatoweza kukulisha uchawi wowote ule, hata sumu, na Allah atakunusuru na kifo chochote kibaya. Lakini vile vile hii sura ukiiandika vizuri, ukaiweka, ukaisomea sura hiyo hiyo tena walau mara 14 au mara 14, sasa we maji yake ukatumia kunywa na kuoga, basi kwa yule mwenye hofu, unajua kuna watu wale wana wasiwasi, kuna watu mpaka wanaogopa, yani wanakuwa na uoga, hata kulala peke yake anashindwa. Mwingine anakuambia mimi nikienda chooni naogopa, nakuwa na hofu, najisikia hivi najisikia vile, moyo wako unakuwa hauna amani. So sawa eh? Basi hii ni tiba au ni njia nzuri. Chukua, andika hii, andika kwenye chombo cha udongo, alafu kisha tia maji, yasome yale sura ya Quraish hiyo hiyo mara 14. Wallahi wallahi utakuja kuona miujiza yake. Lakini kwenye upande wa riski, ukitaka riski zako ziwe nyepesi, kupata chakula, kujitosheleza katika mambo yako, basi jua lile linapochomoza tu pale, isome Sura ya Quraishi mara 14. Soma Sura ya Quraishi mara 14 kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani baada ya kumaliza swala asubuhi, umefanya nyiradi zako mbalimbali, umesoma unachokisoma, unachokijua umekifanya, jua lile linapoanza tu kuchomoza, soma, kaa chini, soma Sura ya Quraishi mara 14. Wallahi suma wallahi, miujiza yake na maajabu yake utakuja kuiona. Lakini vile vile Sura Quraishi kwa wale wenye mashughuli, wenye mikusanyiko mbalimbali, unataka kufanya kinga kwenye chakula, chakula chako kiwe chenye kutosheleza, watu wale wajisikie vizuri, wafanye mambo yao kwa amani, basi chukua zako punje fulani za mchele au pishi moja ya mchele au gao moja la mchele au sehemu katika hicho chakula, basi kisomee Surati Quraishi mara 14, kisha nenda katafute kama utapata, lakini sio lazima, yenyewe tu ishakidhi. Baadaye hiyo utamswalia Mtume mara 150. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.
Ya Rabbi salli alayhi wasallim, na yao utasoma hiyo mara 50, 50 almarati. Sasa ukishamaliza kusomea hiyo mara 150 marati, usisome mara 150. Kisha utapomaliza kusoma wewe changanya zile punje za mchele au chakula kile ambacho unataka kula pamoja na vyakula vingine na mchele mwingine, nenda kapike. Ukipenda, ingawa zote ni tiba, ila unaweza ukazichanganya, au zote ni dawa, ila unaweza ukachanganya na unga wa mlangamia, ngake kitepo. Wengine wanaita ngake kitepo, wengine wanaita nini sijui huko kulingana na majina yao, lakini jina maarufu ni mlangamia. Ni tiba au dawa nzuri sana katika kulinda vyakula. Lakini kwa wale ambao wenye kusoma Hizbul Bahari, kuna dua ambayo inaitwa Hizbul Bahari. Hizbul Bahari ni dua ambayo ilikuwa inasomwa na Sheikh Hassan, huyu Sheikh Shaziria huyu. Ni dua yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimletea kama katika ndoto au ni vipi, Allah waalam, sababu ni wa mawali wa Allah, walikuwa na siri nyingi, walikuwa wanafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Alifundishwa hii dua kwa kuomba jambo lolote. Lakini sasa watu wengi wanajua tu kuanza tu pale pale tu palipoandikwa Hizbul Bahari na wakaanza kusoma, lakini ukichanganisha na surati Quraishi hii dua inakuwa nzuri sana sana. Changanisha na surati Quraishi ina dua inakuwa nzuri sana sana, sababu asilimia nyingi wanayesoma wanasoma tu kwa kuanza tu vipande vya mwanzo na kuendelea, lakini kama utaanza kabisa na kwa kuisoma hii sura Quraishi, unaisomaje? Utaisoma, unaanza kama kawaida, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. So sawa, eh? Utapomaliza pale utaendelea na dua yako, lakini yani astaghfirullah utazisoma kama kawaida. Ukishamaliza astaghfirullah utamswalia Mtume, utasoma la ilaha illallah, utasoma na kama kawaida mambo zile nyiradi zako. Kisha ndipo hapo unatakiwa sasa uje uisome hii bismillah, hii surati Quraishi mara 14, kisha utakuja kusoma sura al-Fatiha mara 7, ndipo uweke nia yako na kuendelea na dua yako. Kwa hiyo sura hii ni sura nzuri, lakini vile vile inatumika katika swala la kufungua vifungo. Zipo njia mbalimbali utaangalia katika hivi Nadua Online TV utakuta kuiona, lakini kwa wale ambao bado niwakaribisheni kusubscribe hapa Nadua Online TV, kwa sababu ni TV, ni darasa zuri ambalo unaweza kujifundisha mambo mbalimbali. Usikose na vitabu Mwalimu Libuka, kwa sababu kwenda kujiongezea elimu nyingi na kupata mambo mengi, kufunguliwa mambo mengi, siri nyingi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikwambie unaweza kuvipata Dar es Salaam Mbagala Zakhem vitabu hivi. Lakini kwa wale ambao walikuwa mbali na Tanzania au mbali na Dar es Salaam, basi unaweza kufuata mawasiliano na ukavipata hivi